Mbunge wa Tarime Vijijini Mwita Waitara wa Chama cha Mapinduzi CCM ameomba wanachama wenzie kuacha kumfanyia fitina ili aweze kupata nafasi ya kugombea ubunge wa jimbo hilo kupitia chama chake. Waitara ameyasema hayo nje ya viwanja vya bunge wakati akihojiwa na moja kati ya media na kueleza kuwa fitina hizo zikipungua zitamsaidia kuweza kupambana na hasimu wake wa kisiasa John Heche ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema Bara na anayetarajiwa kugombea ubunge katika jimbo la Tarime Vijijini. Wananchi wana CCM wapunguze maneno maneno tu haya, kutumia silaha za ndani ya chama, waniache nitumie silaha zangu, ama atakuja Heche awe mdogo wake awe mtoto wake. Waitara ameongeza kuwa yeyote yupo tayari kushindana naye ila apunguziwe ushindani wa ndani ya chama chake kwanza, ili kutumia nguvu kupambana na upinzani ni yeye, ili mradi upinzani wamepanga kudili nao. Kwa hiyo silaha zao sitaki mimi nitumie ndani ya chama changu. Katika mahojiano hayo, Waitara ameendelea na kubainisha kuwa fitina juu yake zimeenda mbali na kufikia kutishwa na kutekwa kwa wale wanaomuunga mkono. Ametaja matukio matatu ya utekaji yaliyotokea usiku wa kuamkia tarehe 9 Februari 2025 ambapo alitekwa mwenyekiti wa CCM kata Itilio aitwaye Muhele Magaho. Mwingine aliyetekwa ni kada wa CCM Mwita Gati, na tukio la jaribio la utekaji ambalo halikufanikiwa kwa kada wanayemuunga mkono aitwaye Marwa Isare. Katika matukio hayo matatu, Waitara amesema watekaji walienda kwenye nyumba zote wakiwa na silaha za moto pamoja na pingu katika usiku huo huo mmoja. Amefafanua kuwa matukio haya yanahusisha na siasa kwa sababu wamekuwa wakitajwa ndani yake. Sasa tuna wasiwasi, nimesema mambo ya kiusalama na kisiasa. Kwa mfano huo, Marwa Isare alikuwa anaambiwa amekuambia uache kuhangaika na Waitara, hautaki, ili tuachane na wewe, uache kuhangaika na Waitara. Njia nyingine ya fitna ambayo amedai inatumika ni kusambaza kwa jumbe na vipeperushi mitandaoni. Tuna t-shirt kama unaziona zimetengenezwa katika mitandao zinasema toata tokomeza Waitara Tarime. Mimi nimefuatilia vijana ambao walikuwa wanasambaza message zile, wanatokea eneo ambalo mtiania tuligombea naye 2020 anataka ubunge, anatokea, kwa hiyo anasambazwa na vijana wake. Aidha, Waitara amedai kuwa fitna hizo zinaongozwa na watu wenye nguvu ndani ya chama chake, hivyo amewaomba kutumia njia ya kidemokrasia badala ya njia ya vikundi vya kigaidi, kwani CCM sio chama cha kigaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amezungumza Waitara kuhusiana na kile ambacho kimeonekana kuendelea kwenye baadhi ya taarifa ambazo amezinukuu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.